Allah Allah. Sadaka Allahu al-aliyyul azim wa sadaka rasuluhu an-nabiyyul karim. Naam, jamaat al-hadirin, popote pale mlipo, jongeani nami katika mauhiba ya tafsir twa Suratu Naziat aya ya 13 tulifika isomekayo fa idhahum bisahira. Nafkhatu thaniya yunfakhu fiha fi suri lilqiyami min alquburi, likipulizwa baragumbo kwa ajili ya watu wasimame sawa kwenye makaburi yao. Mguu pande mguu sawa, chomoka. Faidhahum bisahira, matokeo yake watu wote yani wamenyanyuka katika butini sawa ya ardhi, kama uyoga vile unavyoteka katika ardhi. Faidha alkhalaiq jami'an ala wajhi al-ardi ba'da ma kanu fi batniha. Ghafla watu wote wanajikuta wako juu ya ardhi baada ya muda mwingi sana kuwa ndani ya batini, tumbo la ardhi. Naam, sasa ikishakuwa faidhahum bisahira, mambo yameendelea. Haya bina. Kisha dhakara taala, Mwenyezi Mungu akakitaja kisa cha Musa maa Firaun, pamoja na Firaun alayhi lana. Musa alayhi salatu wasalam maa Firaun alayhi lana. Tasliya ni liwazo tu kwa Bwana Mtume Muhammad na kutaka kuzungumza naye li Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, na tahdhiran liqaumihi, na ni onyo kubwa sana kwa watu wake, asije akajitokeza mkichwa maji mmoja naye akajiita Mungu kama alivyojiita Firauna alayhi lana. Mahalan bitughati almukadhibin, sawa, na ni onyo kwa watu kwamba yale yaliyokuwa halali baada ya wao kugeuza maamrisho ya Allah kisha wakajiita waungu, sawa, kutokana na vyeo walivyo navyo, almukadhibin, sawa, watu wanaokadhibisha, min qaumi Firaun, katika wana wa Firaun. Niko pale Mwenyezi Mungu alimwambia Bwana Mtume, hal ataka hadithu Musa, hal ataka hadithu Musa, ni usulubun tashwiqi wa targhibi lisamai alqissa. Ni njia ambayo anaitumia mtu na Mwenyezi Mungu alitumia kama ishawaka, tashwiqi, shauq, yani kutamani, sawa, kusikiliza yale yaliyojiri baina ya Musa na Firauni katika mambo yao, na targhibi na kupenda yale kile kinachotakiwa kuzungumzwa, lisamai alqasasi, ili mtu atege sikio vizuri, anasemaje? Sawa, ndio tashwiki. Pana ala za tashwiki, inawezekana usinielewe. Ikitokea umemkuta mtu mzima analia sana, amejiegeza kwenye mti, kama una roho na una moyo, lazima utatamani ufahamu kinachomliza huyu bwana ni kitu gani. Ile ala anayoitumia ya yeye katika bakai yake kulia ndiyo ala tutashwiki, ni ala inayokupa wewe shauki ya kutaka kujua, huyu analizwa na nini? Au ukiona kuna bwana mmoja anacheka, sawa, pala ni anacheka ovyo ovyo, ujiulize uchizi sio chizi, lakini kinachomchekesha nini? Lazima ujue kwamba huyu anachekeshwa na kitu gani, tashwiki hiyo. Au anatabasamu, lazima ujue ile tabasamu, sawa, katika wajihi wake unatokana na nini? Ndio tashwiki. Hal ataka hadithu Musa, je, imekufika wewe habari ya Nabii Musa na Firaun, mambo yalivyokuwa? Yani hal jaaka ya Muhammad khabar, ishakufika ewe Muhammad habari ya Musa al-Kalim Musa anayezungumza na Allah. Idh nadahu rabbuhu bilwadi almuqaddasi tuwa, pale alipozungumza na Mola wake katika bonde ambalo ni takasifu. Wada tuwa, bonde tukufu. Hina naja, wakati ule alipozungumza maongezi, rabbuhu, na Mola wake, bilwadi almutahhari almubaraki almusamma, katika bonde ambalo ni tahara lenye kuitwa almubarak, wadi atua. Aha. Asfalin jabalin Turi Saina, ndio Tua, liko chini ya mlima wa Jabari Turi Saina. Unaona huyu Firauni Bi Musa baada ya kutoka Misri akimbie baada ya kumwasha kibao mtu mmoja, rajulu min Qibti, sawa, alikimbia kaenda zake Madian kwa Shuaib alayhi salatu wassalam, akakaa sawa. Wengine wanasema Qur'ani na nukuu, miaka 6 miaka 7 ndio akaishi pale, lakini mwisho wa siku alioa, sawa. Ehe, sasa anatoka mara ya mwisho kwa Shuaib baada ya kupewa zile alama mbalimbali za uungu, lakini pia na miujiza mbalimbali Allah ambayo kampa kutoka pale. Sasa kashakuwa mtu kakamilika. Ndio maana tunaambiwa ilifika pahala katika aya hii, qailan lahu, anamwambia sasa Musa, we una shida gani tena? Hauna shida, fimbo nishakupa, na fimbo yenyewe asili yake tumeambiwa imetoka mbinguni fimbo ile, lakini aliokuja nayo ni malaku. Malaika alimpelekea Shuaib akamwambia hifadhi fimbo, atakuja kuichukua mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa miaka mingi sana ilihifadhika hiyo fimbo mpaka Musa alipokuja Madian baada ya kukimbizwa, alimwambia mtu mmoja, mjomba, innal malaa, watu wayatamiruka, wanakuzingira, wanakutafuta, wanakusaka vibaya mno, jeshi la Firauni alaila. Sasa fakhruj, toka mbio mjomba. Ndio wajaa rajulun min aqsa almadina, na bwana mmoja akamwambia sasa chomoka mjomba, utauliwa. Akimbie atobokeze Madiana. Alipo Shuaib alayhi salatu wassalam. Sasa ameishi, anarudi. Katika habari hii ndio Mwenyezi Mungu anamwambia ikhla'na alaik fa innaka bilwadi almuqaddasi tuwa. Sasa idhhaba ila firauna innahu tagha, kuanzia sasa na muda kama huu nenda kwa Firauni, ashazidi utovu wa nidhamu. Wakati wa Firauni ni Mungu, ya Mungu mkubwa, ana rabbukumul a'la. Mwenyezi Mungu asema fa akhadhahu Allah nakala al-akhirah wal ula, ana rabbukumul a'la. Jamani, Mungu wenu mkubwa ni mimi hapa. Anapigiwa rakatu hapo. Sasa ay idhhab ila firauni taghiya aljabbar, nenda kwa Firauni mtombo wa nidhamu, mwenye kiburi kweli kweli, alladhi jawaza alhatta fi dhulmi watughyan, Firauni ambaye aliyevuka mpaka wa ubadhirifu wa dhulma na kufanya tughyani, mambo mabaya mabaya ya kuuaua watu. Sasa ukifika kule, fakul hal laka ila an tazaka, muulize we mjomba, we mjomba, we mjomba, ninakusemesha mpaka lini utakuwa ila antazaka, utarudi kutubu kwa Mungu Mpaka lini? Ay hal laka raghba, je, unaonaje ndugu yangu? Sawa, una raghba ya mapenzi na wamilun ila an tatatahira min adh-dhunubi wal atham. Mpaka lini sasa ifike pahala utubie, ujitaharishe na makosa madhambi makubwa makubwa na madogo madogo, mpaka lini? Fakul hal laka ila an tazaka, mwambie mpaka lini utajitakasa wewe uwe ni mtu mwema sasa, badala ya kujiita Mungu Uwe ni kama waja. Mpaka lini utaendelea hiyo shughuli? Nenda mwambie hivyo.
تب علينا
Sawa. Waaliaka, Mwenyezi Mungu anamwambia Nabii Musa, hii ni habari anapewa Bwana Mtume Muhammad kwamba nenda kamuongoze ila rabbika, njia ya Mola wako, fatakhsha, yawezekana akaogopa huyo. Ai arshadaka ila maarifa, sawa, arshiduka, muongoze ila maarifa, ila maarifati rabbi, kwenda kutambua maarifa ya Allah subhanahu, kumjua Allah, wa taatihi, na kumtii. Alafu tattaqihi wa takhsha, akishamjua basi atamcha Mwenyezi Mungu na atamuogopa. Zamakhshari anatuambia dhikru al-khashya, sawa, imetajwa uogopo, liannahu malakul amri, kwa sababu kuogopa ndiyo kila kitu. Ukishaogopa huwezi kufanya makosa ya aina yoyote. Ukishaogopa utafanya kila yanayostahiki kwa sababu unaogopa. Man khashiya Allah ata minhu kulla khairin, yeyote anayemwogopa Allah atafanya kila kilicho cha kheri. Naona inshallah tutakuja kuondoka na faarahu al-ayata al-kubra, shوية shوية, mdogo mdogo tu. Na